Nadhani sasa kama tulivyofanya jana kwamba eti ni miaka sasa ya kutosha kutosha sana kuweka wazi masuala kadhaa ambayo yanaendelea kuibua kelele na kero kwa wananchi wa Zanzibar na Tanganyika. Na miaka ya kutosha ukijaribu kuendelea kuangalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano ina masuala mengi ambayo ni ya Tanganyika. Ukijaribu kuangalia kwa mfano masuala mbalimbali, kwa mfano ukiangalia Mahakama Kuu ya Tanganyika ambayo nadhani iko kwenye ibara ya kuanzia ibara ya 107 na kuendelea, utagundua kwamba yanaeleza ni Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kwamba ni mahakama ya yani swala la muungano, wakati sio. Ukiendelea kusoma masuala, kwa mfano tu mahakama, kwa nini kuweko kwenye utata? Kwa nini isiseme tu kwamba hii ni mahakama kwa mfano ya Tanzania Bara ama Tanganyika, lakini pia ipo ya Zanzibar ambayo tunaijua kwamba iko imeainishwa katika katiba ya Zanzibar na hata kwenye katiba ya Muungano. Kwa hiyo ukijaribu kusoma kwa mfano katiba tu yote ile, utakuja kuangalia kwamba kuna namna fulani mengi sana yanaleta utata. Kwa mfano kama alivyokuwa anasema kuanzia waziri mkuu, ukiangalia bunge, ukiangalia masuala mengi yote yamesema kwamba ya yani kwamba ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni masuala ambayo kwa kweli ni matatizo kwamba unajaribu kuwafunga watu mpaka leo wafahamu kwamba masuala yote ambayo yapo Tanganyika ni masuala ya muungano, wakati sio. Tunajua kwamba masuala ya muungano yameainishwa vizuri. Sasa bila tu kujali kwamba ilikuwa imewekwa kihalali ama la, tunajua ni masuala mangapi yalikuwepo kwenye ile Articles of the Union na baadaye kuongezwa kinyemela. Sasa ikiongeza vitu kwa mfano mahakama ya rufani na vingine, ikafika jumla ya mambo 22 ya muungano. Lakini kwenye katiba yenyewe inavyoainisha haya mambo mengine, kwa mfano kama nilivyotaja mahakama, utaweza kusoma kwamba imeandika kwamba ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati sio. Kwa hiyo ni masuala kwa kweli ambayo ni changamoto. Ya pili ambayo labda na yenyewe tukasema kwamba ni kero, kwa mfano mimi naweza kusema kwa mfano mambo yameanzia mbali baada tu ya Wazanzibari kuamua kudai na kuanza kuangalia ukimya wa miaka yote, labda kama hata muungano ulikuwa halali. Tukaanza kusikia waziri mkuu nani aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Baadaye tukaja kumuona watu wengine, kwa mfano Jumbe na kilichokuwa kinawatokea wote, wakatokea kina Maalim Seif na ambacho baadaye kimekuja kuonyesha kwamba inamuondoa makamu wa rais ambaye alikuwa yani rais wa Zanzibar akiwa makamu wa rais, baadaye anakuja kuondolewa. Mwisho kabisa ya nani ilikuja kusemwa kwenye mahakama kuu, mahakama ya rufani ya Tanzania kwenye kesi ya Machano Hamis na wenzake dhidi ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambayo mahakama ya rufani imesema Zanzibar sio nchi na ambayo uhaini unaweza ukafanyika. Tunajua kwamba ile treason ambayo mtu unaweza ukacommit against the government au nchi. Kwa hiyo akasema kwamba Zanzibar sio nchi ambayo unaweza ukaifa yes.
Uhaini, uhaini. Eh.
Yes, ambayo unaweza ukaifanyia uhaini. Baada ya hukumu hiyo Wazanzibari wamejibu yale ya katiba ya 2010 nadhani kwamba sasa baada ya hapo nadhani baadhi ya masuala mengine wamejaribu kusema hayataenda mahakama ya rufani ya Tanzania. Kwa mfano masuala yanayohusu utafsiri wa katiba
Katiba ya Zanzibar, ya Zanzibar ndio.
ya Zanzibar ndiyo itakuwa haitaenda kwenye mahakama ya rufani. Kwa hiyo kuna masuala kadhaa yameainishwa nadhani katika ibara ya tisini na kama 97 hivi ya katiba ya Zanzibar yameelezwa kwamba hayataenda kwenye masuala ya kwenye mahakama ya rufaa ya Tanzania. Ni namna fulani ambayo ni majibu ya kutosha kwamba kuna haja gani ya kuwa na katiba ya jamhuri ya hii mahakama ya rufani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kuna baadhi ya masuala kutoka mahakama ya Zanzibar hayataenda kule. Lakini hata ukiangalia kwa mfano nadhani ibara ya kwanza, ukiangalia ibara ya kwanza ya Zanzibar hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema kwamba Tanzania ni nchi hiyo jamhuri kwamba Jamhuri ya Muungano. Ukisoma kwa mfano ibara ya pili, ibara ndogo ya pili inaeleza kwamba rais anaweza akaigawanya Zanzibar kwa wilaya na mikoa, labda tu ashirikiane ama ashauriane na rais wa Zanzibar. Ukaenda kuangalia katiba ya Zanzibar haiko hivyo, ni kwamba anayeweza kufanya hivyo ni rais wa Zanzibar na haijaweka masharti yoyote ya kushauriana na rais wa Muungano. Na hata ile kwa mfano ile ibara yetu ile kwamba nadhani ni 64 sub 5 inayoelezea kwamba itakuwepo kwamba sheria yoyote inapingana na sheria ya Muungano, basi hiyo sheria itakuwa ni batili. Kwa hiyo mambo mengi kwa jinsi ambayo sheria ile ya Muungano ya 77 ilivyokuwa imeandikwa andikwa haijazingatia hata kidogo hizi changamoto za au labda muungano. Yaani kuna namna fulani ya utata ambao kwa miaka yote hizi imekuwa ikitumia nguvu sana ama mtutu wa bunduki kuwanyamazisha. Sasa kwa mfano kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa kunyanyaswa na kupigwa na kupigwa sana, wamekuwa wahanga wakubwa, na tumeshuhudia kwenye kipindi chote, kwa mfano nyakati zote za uchaguzi inapofika kwa mfano, labda nataka kujibu hoja ya waziri mkuu kwamba masuala ya au kero za muungano zimepungua. Huwezi kupunguza kero za muungano kwa kupatanisha ama kukutanisha watu na kuongea na kusema kwamba yameisha bila kushughulikia sheria na changamoto ambazo ziko kisheria ambazo ndio tatizo kubwa. Kwa sababu leo tunaweza kusema kwa sababu rais ni Mzanzibari na tukaweza kutekeleza matakwa ya Wazanzibari kwa mfano, lakini tukatumia mabavu kwa wanyamazisha Watanganyika na wasizungumzie masuala ambaye yapo kama alivyofanya Magufuli kwa kunyamazisha Wazanzibari. Tunashuhudia uchaguzi wa 2002 ambao umewapelekea Wazanzibari wengi kuwa wakimbizi nchini Kenya. Ni mara chache sana kutokea wakimbizi, kwa mfano ukisoma katika historia wakimbizi kutoka Tanzania kwenda sehemu nyingine. Hakuna uchaguzi wowote ambao Wazanzibari hawajakuwa wahanga wa matatizo haya, na sasa yamesababishwa na hizi changamoto za muungano za kutumia jeshi kukalia Zanzibar kwa mfano, japo wote ni wahanga, lakini hasa hasa inapokuja kwenye swala la uchaguzi, Wazanzibari wanakuwa wahanga wakubwa zaidi, na wote tunajua hasa hasa 2020 kwa mfano, kwa wanaokumbuka wote tunajua kilicho ya uchaguzi mkuu kufanyika, na tukawa tunaona maandamano tokea baadaye, tunashuhudia watu wengi wamepigwa risasi, wengine kupigwa, kujeruhiwa, kina Jussa na wengine. Kwa hiyo hatuwezi tukaendana. Kwa mfano alichosema waziri mkuu kwamba zimepungua kwa kiasi, kukaa labda na kuwanyamazisha watu, labda kwa kuwapa baadhi ya vitu, kurekebisha makosa ambayo yapo kwenye sheria Hatujatatua tatizo lolote la muungano. Kinachoweza kusaidia zaidi ni kuwa na katiba mpya ambayo itaweka wazi na kudefine kila kitu katika namna ambayo inafaa na kuridhia, yani kutengeneza mwafaka wa kitaifa ambao Wazanzibari na Watanganyika itakuwa inawasaidia kwa miaka mingine mengi ijayo, kama kweli muungano utaendelea kudumu.